Naomba msamaha, sitarudia tena.
Hapana, kwa yale ambaye amenitendea.
Naomba msamaha, sitarudia tena.
Hapana, siwezi, siwezi kabisa na nimekataa.
Naomba msamaha, sitarudia tena.
Nimekataa, siwezi juu kwa ile mambo amenifanyia
Naomba tu msamaha, nisamehe tu, sitafanya hivyo
Ah.
tangu aende, mimi nimekataa,
tena.
Na kwa nini unatuma wazee?
sina.
Si unasema unatuma wazee ndo wamuongeleshe muelewane?
Wamfukuze, wamfukuze huko nyumbani, alitoroka akaenda nyumbani.
Unataka wamfukuze kwako?
Eh, atoke huko aende.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now, angels, as we all know, this is a follow-up channel, so I want you guys to make sure we subscribe. Nataka tu tupande tu, tupande tu, so that every angel mwenye ako kwa the main channel ajue pia hapa kuna vitu ambazo huwa zina drop every now and then, so that you can subscribe ndo usimiss out alafu useme, "Oh Angel, you don't bring follow-ups. Wale watu wenye tulikuwa nao juzi, kwa nini haujajua venye wanaendelea?" Now we have already sorted that out, okay? And you guys know that we are doing everything possible to make sure that the production inaendelea ikigrow, inaendelea ikiexpand na tunaendelea tukiwaletea mambo moto moto. So now what I want you to do also is make sure you like this video as I give you a recap of what happened before, okay? So some time back, of course, tulikuwa hapa na familia ya Mr. Evans Momanyi na mke wake Florence, na these two walikuwa kwa mahusiano for 15 years, okay? Walikuwa na watoto wanne pamoja na mambo yao ilikuwa vizuri. Lakini sasa mzee alikuwa ameleta kesi kubwa sana hapa kwa show, okay? Because he was saying yeye alikosana na bibi yake, bibi yake akaenda akamfunga cobra. Sijui kama mnakumbuka story ya cobra. Cobra ilifungwa, haisimami, okay? Alifungwa kabisa. That means alikuwa akatafuta venye walikosana na bibi yake, bibi yake akatoroka akaenda. So when mzee alitaka kumove on, akaleta msichana mwingine kwa nyumba ambaye ni msichana ambaye alifanya akosane na mke wake. Cobra imekataa kusimama. Mzee ameshindwa kuperform. Ameenda ametafuta wasichana wengine huko, sijui kina Brenda, sijui kina nani, amejaribu, Cobra haifanyi kazi. So akaamua akuje kwa show, alete bibi yake, akuje aombe msamaha, warudiane, mambo yao ikuwe vizuri. Na of course Florence, we found out wewe umekuwa ukiongea na mganga fulani, sijui unamuita daktari, sijui Daktari Nzinza. You didn't tell me, Angels, you didn't tell me what that means. Na pia mam, wewe ulikataa kuexplain. Ukituambianga si wewe, si wewe, wewe ni mtu wa Mungu. But here we are today and you wanted us to come back here. Sasa swali yangu kwako ni, wakati tulitoka hapa last time in the reunion show, what happened? Ulienda na mzee wako nyumbani ama kuliendaje?
Mimi kusema ukweli, nimebadilika. Nilienda huko nikaona maisha imenilemea, nikarudi kwangu. Kitu ya kwanza nilifanya, huyu msichana niliweka vitu zake hivi kwa kagunia nikamtupa nje.
Huyo nani, Vivian?
E, sahi.
Ulipata vitu zake juu alikuwa ame move in kwako.
E, nikaziweka zote kwa gunia, nikarusha na huku kama takataka, na saa hii hayuko kwa maisha yetu.
Aha. Okay.
So
So wewe na mzee mko?
tuko pamoja sasa, lakini bado mambo haiendi sawa.
Aha. Kwa nini?
Mambo si mzuri, na mimi nimerudi kanisa, mimi niko sawa sasa, lakini mambo bado haiko sawa.
Mambo haiko sawa kati ya wewe na mzee?
Mm-mm.
Mzee, mambo haiko sawa kwa sababu gani?
Yeah. Iko sawa juu ile siku wakati alirudi, alileta vurugu hapo, kavurugana, kapigana, huyu bibi mwingine akatoroka akaenda.
Aha. Vivian akatoroka akaenda.
Sasa Vivian akaenda.
Aha.
Wakati Vivian alienda na mimi sasa sikuwa na amani, na mimi ikabidi nitoroke niende kwa brother wangu mwingine.
Wewe ulitoroka ukaenda kwa brother yako.
Kaenda mwingine kukaa huko. Sasa wakati ni
Mama, uko sawa ama tukupatie maji?
Sijafurahia juu sasa mambo yangu imeenda vibaya. Hata
Hebu pendusheni hizi viti kidogo tuonane. Pendusha viti tuonane kidogo. Hivi tu. Hapo. Na wewe yako nikuundie because I want you guys muangaliane. Si nyinyi ndio familia? Ndio hiyo maji umeletewa?
Asante sana.
Yes. Now, allow me to ask you this. Wewe unasema mambo haiko sawa.
Eh.
Wewe unasema huyu alivurugana na bibi yako mdogo Vivian, Vivian akatoroka na wewe pia ukatoroka ukaenda kwa ndugu yako.
yeah. Yeah.
See, I thought you guys mlikuwa mumeenda nyumbani mufanye vitu zikuwe sawa.
Tulikuwa tunataka hivyo, lakini mambo haikuenda sawa.
Kwa sababu gani?
Nilifikiria tukienda mambo itakuwa nywe kama vyenye nilikuwa nasema, lakini nikapata mambo sio hivyo, mambo imekuwa baya sana.
Una maana gani?
Mambo haijakuwa sawa.
Unasema, ukisema mambo unamaanisha nini?
Mzee anaweza elezea, bado yeye hayuko sawa. Nilikuwa nafikiria tukirudiana atakuwa sawa.
Oh, Cobra haisimami?
Bado.
Mzee, mlienda nyumbani na bibi yako, Cobra ilisimama?
Yeah. Wakati tulivurugana, mimi wakati nilitoka hapo, nikaenda kwa brother yangu. Sijawahi rudi tena, ni wanatumana na wasee waende wakamuongeleze bado anavurugana na wao.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nikuulize, si wewe ndio ulikuwa unataka mke wako? Ulikuwa unataka mrudiane? Si ndio?
Yeah.
Si ndio maana ulikuja kwa show?
Yeah.
Sasa venye mlitoka kwa show mkaenda nyumbani, wewe na yeye mlijaribu kuunda vitu zenyu zikuwe sawa?
Sasa wakati alileta vurugu.
Yeye ndiye alileta vurugu.
Vurugu, Yeah.
hakutaka mkuwe pamoja? Haukutaka mkuwe pamoja?
Nilikuwa nataka lakini yeye anakataa. Amenifanyia vitu mbaya, mpaka ananitumia wasee wanivuruge, wanitoe kwa nyumba.
Kwa nini?
Hanitaki, ati hanitaki.
Hakutaki?
Eh, shida ni nini?
sasa nashindwa
Kwa nini hakutaki? Sijui, anataka wanitoe.
Sasa nikuulize, because na hata Angels na hata mimi, sisi wote tunataka tu kujua kitu moja. Kitu moja peke yake. Mshafanya mapenzi?
Hapana.
Wakati mlitoka kwa show hadi saa hizi hamjafanya mapenzi. Kwa sababu gani?
Tumekuwa tu na makorofishano.
Mlijaribu kufanya mapenzi?
Hapana.
Hamkujaribu kufanya mapenzi?
Tulikuwa tu tunakorofishana.
Sasa utajuaje Cobra haisimami na hamjajaribu?
Yeye mwenyewe anasema.
Mzee, umejaribu kufanya mapenzi na mke wako?
Bado.
Kwa sababu gani?
Hiyo siku ni tulivurugana, hiyo mwenye alikuwa akapotea, hiyo tangu hata mimi sijawahi rudi tupatane ili niweze kujua kama.
Cobra yako iko sawa?
Sijafanya, yaani hatujafanya mapenzi nijue kama iko sawa.
Haujafanya mapenzi na mke wako, si ni kweli?
Bado, yeah.
Haujafanya mapenzi na Vivian, si ni kweli?
Yeah.
Umejaribu mapenzi na mwanamke mwingine?
Bado. Bado.
Aya, asubuhi ukiamuka kuko na ile erection?
Hapana, hakuna.
Hakuna?
Hakuna.
So Cobra bado imelala?
Yeah.
Na shida sasa iko wapi saa hii? Shida iko wapi?
Sijui. Hata mimi najaribu kufikiria, sielewi.
Si wewe ndio unajua kenye ulimfanyia, so shida iko wapi?
Yule mwanamke alikuwa amenielezea, saa hii hanichukulii simu.
Hachukui simu zako? Kwa sababu gani?
Sijui, sasa nataka tuende na njia ya kanisa.
Unataka muende na njia ya kanisa?
Tuachane na hizo. Juu nataka huyu mzee wangu.
Huyo daktari ambaye alikuwa amekuambia uzunguke mara tatu ukiwa uchi saa 9 za usiku, utaje jina ya mzee wako mara tatu, umempata kwa simu?
Huyo hanichukulii hata simu.
Kwa sababu gani?
Sijui. Sasa naona ni kama niko peke yangu kwa kamsitu. Sasa nataka tu mzee wangu tuende safari pamoja, turudi kwa kanisa.
Umekuja hapa siku ya leo ndo mrudi kwa kanisa?
Nimuombe msamaha na aache kunitumia watu wanifukuze. Mimi huko sitaki kutoka.
Kwa nini unamtumia watu wamfukuze?
Mimi namtumia watu wajaribu kumuongeleza, na yeye anakataa, anawafukuza bado.
Unataka wamuongeleshe wamwambie nini?
Yaani tuongee, tuelewane. Tuelewane yaani.
Okay.
Turudiane.
Sasa si haya, tuko hapa, ndio hawa sisi, si ndio hawa nyinyi? Hebu leta mkono tafadhalini. Wewe unataka muelewane na wewe unataka msameheane. Sasa si we are on the same page here.
Nisamehe, mimi naomba msamaha.
Si mnaelewana hapa?
Hapana.
Naomba msamaha, sitarudia tena.
Hapana, kwa yale ambaye amenitendea.
Naomba msamaha,
hapana, siwezi, siwezi kabisa.
Naomba msamaha,
sitarudia tena. Nimekataa, siwezi juu kwa ile mambo amenifanyia, Mimi nimekataa.
naomba tu msamaha, sitafanya hivyo tena.
Na kwa nini unatuma wazee? Si unasema unatuma wazee ndio wamuongeleshe muelewane?
Wamfukuze huko nyumbani, alitoroka akaenda nyumbani.
Unataka wamfukuze kwako?
Eh, atoke huko aende.
Haumtaki tena?
Hapana, nimekataa.
Naomba msamaha, nisamehe tu bwana yangu, sitarudia tena.
Juu ameshaingiliana mambo ya uchawi, sasa hapo sitaki.
Hiyo nimeacha.
Sasa wewe utasaidika aje?
Sasa mimi nitakaa hivyo.
Utakaa hivyo bila nini? Bila cobra?
Sitaki hiyo mambo sasa.
Bila cobra kufanya kazi utakaa hivyo?
Mungu nivumilie tu.
Si anakwambia muende kanisani.
Naomba msamaha, turudi kanisani, sitarudia hivyo tena.
Bana, mimi nimekataa.
Naomba msamaha.
Nimekataa juu angejua hivyo angeenda kwa uchawi.
Sitarudia tena.
Ongeleshaneni muelewane.
Sitarudia tena. Tafadhali, makosa ni kurudia, sitarudia tena.
Ungejua hivyo ungeenda kwa uchawi.
Naomba msamaha.
Na mimi nimekataa na nimekataa.
Hiyo iliisha, nasema sitarudia tena, hiyo iliisha.
Hapana, mimi nimekataa kabisa.
Naomba tu msamaha.
Nimekataa.
Si hata wewe unataka unaomba msamaha kwa Mungu na anakusamehe.
Wewe ungejua hivyo ungeenda kutenda hayo mambo.
Si unisamehe tu.
Ungejua hivyo ungetenda, ungeenda kupigia masimu, kupigia huko alafu unatafuta mtu alafu aniharibu alafu baadaye uombe msamaha.
Nisamehe tu.
Sitakubali.
Sitarudia, tutaenda kwa kanisa uombewe, utakuwa sawa.
Hapana, sitakubali. Nimekataa.
Mimi naomba tu unisamehe, sitarudia.
Nimekataa kabisa.
Papa Mary nisamehe, sitarudia.
Hapana.
So niulize mam, wewe unajua before ulikuwa umekataa ati hujafanyia mzee wako kitu, so umeadmit ulimfanyia kitu?
Nimetubu hiyo yote.
Na kanisani kwenyu juu ulisema wewe ni wa kanisa, walijua umeenda kwa wachawi?
Naomba msamaha. Naomba wote msamaha, wenye wameona wote naomba msamaha. Sitarudia hiyo kitu.
Kanisani kwenyu walijua umeenda kwa wachawi?
Sijui kama wamejua, lakini naomba msamaha. Sitarudia tena. Papa Mary nisamehe.
Hapana, mimi siwezi.
Sitarudia tena.
Siwezi hapo. Siwezi, nimekataa kabisa na nimekataa.
Sitarudia tena. Nitaenda na njia mzuri ya kanisa na sitawahi rudia tena.
Nimekataa kabisa. Hapana.
Mwambie tu anisamehe.
Mzee, mama, Mama, simama.
Mwambie tu anisamehe.
Hapana, nimekataa.
Nisamehe tu.
Siwezi kitu kama hiyo. Mtu ananichukulia mtu ananichukulia ananipeleka kwa waganga.
Mwambie tu anisamehe. Sasa nitaenda wapi na watoto wanne? Kwetu hata hakuna shamba.
Ikawa ni wewe nilikupeleka kwa mganga.
Nitaenda wapi? Mwambie tu anisamehe.
Unaweza kubali?
Mwambie tu anisamehe.
Unaweza kubali? Hapana, nimekataa mimi.
Kwetu hakuna hata shamba, nitaenda wapi?
Nimekataa. Wewe ndio utajua wewe ndio utajua penye utaenda.
Ulifanya hivyo kwa sababu unapenda mzee wako, si ndio?
Na sikuwa nataka aende na mtu mwingine. Na juu sasa hiyo kinyangalika nishafukuza. Tafadhali mzee nisamehe, sitarudia.
Hapana, mimi sitaki, siwezi kutaka kujua penye utaenda, lakini nimeshakataa.
Na watoto wako?
Tafuta tu nafasi.
Nimemkataa yeye mwenyewe.
Watoto wako?
Watoto wangu sitakataa, lakini yeye mwenyewe simtaki.
Sasa watoto watakaa aje? Utakaa na watoto peke yenu? Si wewe umetoroka pia umeenda kwa ndugu yako ukamwachia nyumba. Unatuma watu waende wamfukuze.
Mimi sitaki kukaa na yeye, lakini mambo ya watoto nitajua vile nitashughulika, lakini mambo zake mimi sitaki.
Okay.
Yeah.
So watoto wako utashughulikia. Huyu ndio hautaki.
Simtaki kabisa juu angejua hivyo angeenda kunitendea mambo kama hiyo.
Okay. So unaona kama amekuharibu na sasa
Ya uchawi. Sasa ameniharibu, hata naona kama maisha yangu imekuwa mahali ngumu.
Okay.
Itakuwa sawa, nisamehe tu.
Yaani sitakuwa
Hautakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Comfortable kama wengine.
Okay.
Unaona, nitakuwa hiyo kitu kinaniuma bado kwa roho.
Okay.
Sasa naona kuliko kiniumize, afadhali ajikalize na mimi nijikalize kivyangu. Yeah.
Mom, I can see you are trying. Lakini sasa swali ni wewe ukienda kwa mganga ufanyie mzee wako venye ulimfanyia, sasa saizi anasema umeconfirm kweli kweli cobra bado haisimami?
Nimeconfirm.
Umeconfirm aje na hauna bibi?
Yaani nasema sija confirm nijue, sijalala na yeye.
Sasa utajua aje kama sio? I heard someone telling you cobra ndo the most important thing kwa mwanaume.
Yeah.
Hiyo ndo uume wako. Sasa how comes wewe unaweza ukatuambia ulitoka hapa mkaenda nyumbani na hamkujaribu chochote na haukujaribu chochote na mwanamke yoyote?
Hatukujaribu juu ya furugo. Vile kulivurugana mambo ikashindikana.
Na si ungetafuta mwanamke mwingine ujaribu uone, ama hiyo is not an option?
Hiyo sio option nyingine.
Mwambie tu atuambie ukweli.
Mimi sasa natafuta ushauri kwa watu wengine ambao wanaweza nipea ushauri inaweza nisaidia.
Mzee, tuambie ukweli.
Okay.
Yeah.
So unatafuta ushauri kwa mandugu zako.
Yeah.
Mandugu zako wanasema aje?
Bado wananiambia kaa tuliza kwanza. Nitulie.
Hawataki kujua kama uko sawa?
Wanataka nitulie kwanza.
Okay.
Yeah, nitulize alafu baadaye next tutajua next ni nini tunaweza fanya.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe utafanya nini ikikataa kufanya kazi?
Hapo sitaweza kuelezea. Ya, naachia Mungu ndiye anaweza jua.
Okay.
Yeah.
Unataka kwenda kwa pasta?
Bado naweza taka kwenda kuombewa.
Kwa sababu unajua kitu ulifanyiwa hatujui ni nini.
Yeah,
Mlimfanyia nini?
Hata mimi sijui, lakini naomba msamaha.
Wewe ulifuata tu masharti ulipatiwa.
Eh.
Okay.
Lakini naomba tu aseme ukweli. Juu ako na wasichana wengi, anaweza tuconfirmia kama ako sawa.
Anaweza confirm kama ako sawa.
Eh, najua ni vyenye anaogopa. Si atuambie tu ukweli kama ako sawa.
Hebu tuambie ukweli juu mke anasema uko na wasichana wengi bado.
Vile anasema bado mimi sijajaribu tangu nilete malalamiko huko. Bado sijawahi tena kujaribu.
Okay, kwa sababu gani hutaki kujaribu?
Nijue kama iko sawa.
Ni kuogopa ama?
Ni kuogopa, niko na uoga uoga kiasi, lakini nikishatuliza ubongo mambo itarudi sawa.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe for now wewe hauna bibi.
Well, for now sina, na sitaki sasa mambo, nataka kutuliza sasa, kutuliza kwanza.
Na Vivian alikukosea wapi? Kwa sababu unasema alitoroka akaenda. Alikukosea wapi? Kwa nini yeye haukuenda umtafute?
Walipigana, hali ya kupigana akatoroka, hata mimi saa hii sijui penye ako.
Hajakuongelesha?
Hajaniongelesha.
Haujui alienda wapi na mtoto wako?
Sijui alienda wapi.
Na hautaki kujua?
Sitaki kujua juu sasa mambo hizo naona zimeniletea mambo mingi sasa hata akili imechanganyika. Sasa Yeah.
Okay. So sasa hii wewe unatulia tu, hutaki mambo mingi.
Sasa mimi natulia tu kwanza. Lakini bado natumana wazee watulize yeye, nini mambo hasira ako nazo. Kishatuliza tutaona next ni nini.
Okay, so wewe bado unatuma wazee huku?
Bado, lakini yeye hawakubali. Hawakubali waende huko.
Okay.
Yeah.
Wewe kwa nini unapigana na wazee?
Mimi nataka tu mzee wangu akuje tuongee.
Kwa nini unapigana na wazee wanatumwa na mzee?
Kwa nini wanataka kunifukuza kwa boma? Nitaenda wapi na watoto wanne?
So wanakuja hawataki mazungumzo, wanataka kukufurusha.
Ati niende. Sasa nitaenda aje? Mimi
wanasema uende kwa sababu gani?
Ati hiyo mambo nimefanya.
Lakini si ni ukweli umefanya mambo mbaya?
Ni kama ilikuwa, lakini mimi naomba msamaha. Sitarudia. Na nitaenda kwa kanisa.
Umechange?
Kabisa.
Hautarudi kwa waganga?
Siwezi. Saa hii naenda kwa kanisa direct.
Tangu tutoke hapo ulirudi kwa mganga tena?
Siwezi.
Na si umesema ulijaribu kupigia mganga Zinza hakuchukua simu?
Sasa mawasiliano ikakatika hivyo.
Kwa nini ulikuwa unampigia?
Nimwambie kwa heri, sasa mambo yake nimeacha.
Ulikuwa unampigia umwambie kwa heri?
Juu sasa sitaki msaada wake tena. Mimi nataka kurudi kwa kanisa na mzee wangu. Akubali tu anisamehe. Hiyo maneno tumalize, boma yetu iendelee. Juu sasa wakinifukuza naenda wapi? Mimi nilikuja kwake nikiwa peke yangu. Nitaenda wapi na watoto wanne? Na kwetu shamba iligawa ikaisha.
Okay.
Nitapelekea nani watoto?
Na si yeye amesema atachunga watoto wake, ni wewe tu hataki.
Sasa watoto ni mimi nimezaa. Muulize kama ameshaenda kumuona. Watoto ni wangu, lazima nikuwe hapo.
Okay.
Kama ninaenda tunaenda na yeye na watoto tufunge nyumba.
Okay. So wewe unataka msamaha?
Na tukae vizuri vyenye tulikuwa tunakaa before hii kinyangalika kikuje kwa maisha yetu.
Yeah.
Unaona aje?
Mimi nimekataa, nimesema nimekataa.
Hata hautafikiria, si mtu hata anasemanga nitafikiria nione kama ndamsamehea.
Ndio nasema wacha nitulize ubongo, kishatuliza ubongo ndio sasa tutaona vile nitaita wazee tuzungumze, tuone kama tutaelewana.
Okay.
Yeah.
So akupatie time.
Anipe time.
Utulie kwanza.
Nifikirie.
Ndio ujue.
Ndio nijue
kama mtarudiana ama hamtarudiana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Juu watu wa nyumbani wamejua huyu alienda kwa mchawi.
Yeah, wameshajua na hawamtaki.
Okay.
Yeah.
Okay. So watu hawamtaki kwenyu. Alright. Na wewe unamtaka?
Wacha niseme hivi. Juu wako na watoto wangu bado nampenda, lakini bado sijakubali.
Asante sana, nisamehe tu.
Sijakubali, ni kuongea tu, lakini bado sijakubali.
Yes.
Ndio nimesema nipewe time ya kufikiria, baadaye nione kama nitamrudisha ama sitamrudisha.
Okay. Na sasa lakini wewe kwa pande yako, kwa sababu pia unajua yeye alifanya hizo vitu zote because of wewe kutoka nje ya ndoa. Alifanya hizo vitu zote kwa sababu wewe umekuwa ukitoka nje ya ndoa yako. Unaona sasa pia wewe ulikuwa na makosa. Sasa wewe umebadilika ama uko bado tu venye ulikuwa?
Bado mimi vile niliona hiyo mambo inanitendekea, ndio maana nilienda nikabadilika, nikakuja kwa Wanjiku ndio nipate mawazo, yaani anipee vile naweza badilisha, naweza badilika, si ndio?
So wewe unataka mimi nikupatie advice ya wewe kubadilika kukuwa mwanaume mzuri?
Yeah, sasa nilikuja ili nipate advice yenye.
No. Wewe ukitaka kukuwa mwanaume mzuri unakuwa mwanaume mzuri, ukitaka kukuwa mwanaume mbaya unakuwa mwanaume mbaya. Na clearly wewe umekuwa mwanaume mbaya kwa familia yako, ndio maana bibi alienda kukupeleka kwa daktari sugu ukafungwa. Na nakuuliza, hizo vitu za wewe kutoka nje ya ndoa kutafuta wanawake wengine umeachana nazo?
Nimeachana nazo.
Ama bado unatafutana na wanawake huko nje?
Hapana, nimeachana nazo. Yeah.
Hautafutani na wanawake huko nje?
Hapana.
Unamwamini? Haumwamini? Na sasa kwa nini mnatakana?
Arudi nyumbani.
Kwa nini arudi na haumwamini?
Sasa akirudi nyumbani unajua atakuwa karibu na mimi. Sasa akiwa huko nje, siwezi jua anaenda na njia gani.
Okay. You know you need to build trust between each other, si ndio?
Mimi nampenda sana.
Unampenda. Na yeye wewe umesema bado unampenda kwa sababu yeye ni mama watoto, si ndio?
Yeah.
Yes. Mimi what I'm going to say is this. Mujaribu kila mtu akae kivyake, mujiangalie. Kila mtu ajibadilishe na akuwe mtu mzuri. Ndio mkirudiana, wewe usianze kufikiria mambo ya wachawi. Na wewe usianze kufikiria mambo ya maskirt zinapita. Muone kama mtalea wale watoto. Watoto wanne si mchezo. Wanahitaji wazazi wote hapo, si ndio?
Yeah.
Yes. So wacha kutumanisha watu waende wamtoe kwa nyumba, kwa sababu sasa watoto wako watakaa wapi? Right?
Yeah.
Akae kwa nyumba, alee watoto, wewe ukituliza mawazo, utoke kwa ndugu yako, urudi nyumbani muongee. Kama mnaenda kanisa muombee, mubatizwe tena, you do that. Ama Angels, nyinyi mnaona aje? I want you guys to give them an honest advice kwa comments, okay? Because it's important, okay? And because we know sometimes you can be desperate as a person in a relationship, unatafuta mbinu za kuweka mpenzi wako hapo, you know? So tujaribu kuwa advise vizuri, tuone venye tutawasaidia, kwa sababu I can see they need each other. Okay? They need each other. But sasa wanashinda wakikoseana, na hiyo ndo shida iko hapo. So you tell me what you're thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.